Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumamosi Saturday hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2019. Karibu sana nikusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza Jumamosi hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii hapa kwa Tanzania baada ya Taifa Stars kushinda kule Khartoum Sudani, baada ya kuingia katika mashindano ya CHAN. Mpenzi mtazamaji, ni shangwe na nderemo kwa Tanzania. Hongera sana Taifa Stars kwa kuweza kupita katika mashindano haya hapo mpenzi mtazamaji. Basi leo tuanze na gazeti hili hapa la Risasi. Wanakuambia polisi watoa neno ujio wa Lissu Bongo. Wanakuambia siku 720 za mateso hadi kifo aliyepumulia mashine. Wanakuambia serikali yampa kibano Uwoya. Pia wanakuambia mambo ya mpa hamo ubunge 2020, mambo matano ya mpa Harmonize ubunge 2020 ni sawa na kumpiga teke chura, ndivyo tunavyoweza kutafsiri baada ya hivi karibuni Rais John Pombe Magufuli kubainisha wazi kuwa angetamani. Anakuambia Fahima anena bifu lake na Lulu. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mbasha ya mkuta uchawi waitikisa familia Mbeya huko. Anakuambia machozi watoto walia baba yao kufia mikononi mwa polisi. Haya, katika habari za michezo Mwana Sport wanakuambia mjipange tu, Simba hii ni upepo kisulisuli au Sems atamba ajibu Shibobu noma. Anakuambia mesikia maisha ya ninja Marekani balaa sana. Pia anakuambia mzuka Nchimbi Nyoni waipeleka Stars Chan Zahera sasa anika ramani ya ushindi, anataka vitu vitatu fasta, mashabiki waitaja Simba. Katika Mwana Sport ukurasa wa nyuma hapo anakuambia nuksi tu Manchester United sasa walia na mwamuzi wa kesho. Katika gazeti la Bingwa hili hapo anakuambia Simba Sport Club msikieni Sure Boy. Anakuambia ukisubiri Pyramids wakisubiri Pyramids, anakuambia Yanga waahidi kisulisuli, waisikitikia mabao kudandia treni kwa mbele. Anakuambia mabasi kibao kupeleka mashabiki Mwanza, viingilio vyatajwa kiwango cha juu ni shilingi 70,000. Anakwambia Taifa Stars imekanyaga hadi CHAN. Anakwambia Simba kama sikukuu, wachezaji ni full shangwe mazoezini. Anakwambia Boko ndani ya nyumba kuivaa Azam. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Aliklasiko yapigwa kalenda huko Hispania. Anakwambia chongeni tu bosi ya Man United yamkingia kifua Social, asema kufanya vibaya sio issue. Haya, gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia jinsi Rose Muhando anavyopambana kurudisha uaminifu kwa mashabiki wake. Wanakuambia marufuku kung'atuka wenyekiti wa bodi ya Vodacom. Wanakuambia akina Mbowe kutetewa na mashahidi 200, mawakili wa utetezi wameomba video ya siku ya maandamano ili kuitumia katika utetezi wao. Wanakuambia simulizi za Nyerere zilizosisimua kijijini kwake Butiama. Anakuambia Museveni asema Bobi Wine ni adui wa Uganda. Pia anakuambia maswali yaliyokuwa majibu wizi wa kompyuta ofisi za DPP. Wanakuambia maajabu shule iliyoshika mkia wilaya Bahi darasa la 7, nafasi madarasa. Anakuambia darasani walimu mwamko duni pamoja na umbali. Anakuambia watu 19 wajiandikisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Zahera aweka mikakati kuua Pyramid za Dar es Salaam, vurugu za ahirisha mechi Barca pamoja na Madrid huko. Katika Nipashe wanakuambia vigogo tukta wasimamishwa madai ubadhirifu wa fedha kuuza nyumba. Pia anakuambia msako mkali wizi wa kompyuta za DPP, polisi waongeza nguvu ufuatiliaji, wataka wahusika wajisalimishe vinginevyo. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Wanakuambia muuguzi atuhumiwa ubakaji apokwa leseni. Wanakwambia Chalamila atangaza wasioa wasiolewa kuchapwa viboko. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Aussems amaliza kazi ya Azam FC. Sasa wanakwambia Niyonzima Kimeeleweka. Yanga Dr. Msola amwachia mpini Zahera aamue moja kabla ya kumwaga wino rasmi. Gazeti la Mtanzania wao wanakuambia upepo wa kisulisuli ulivyozaa mjadala wa wasichana na ndoa. Benchi ya Barcelona Madrid imeota mbawa. Pia nakwambia siri nzito wizi kompyuta za ofisi ya DPP. Wanakwambia hapa mahakama ya Goma mashahidi wa Mbowe na wenzake kuanza kuwatetea. Pia nakwambia watu milioni 19.6 wajiandikisha uchaguzi serikali za mitaa. Mapambano ya wauza unga yasababisha jeshi kumwachia huru mtoto wa Ali Chapo. Haya, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanakwambia kuiona Yanga Sport Club Pyramids ni 100,000. I say ni hatari. Kumlazi mpenzi mtazamaji ni shilingi 10,000 tu. Boko arejea dimbani kuivaa Azam FC. Pia nakwambia ligi kuu bara ni heka heka leo. Katika gazeti la Habari Leo wanakuambia muuguzi aliyebaka mgonjwa wa udini amewahi kubaka binti wa miaka 16. Anakwambia wingu zito wizi wa kompyuta za DPP, maagizo ya JPM ya wasotesha TAKUKURU TAMISEMI TANAPA. Pia nakwambia hapo uandikishaji wa mitaa 86% ma RPC watatu chupuchupu. Aussems ahofia Azam. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia hapa Aussems ahofia Azam, Yanga washindwe tu wenyewe kwa Pyramids. Anakuambia bara wanawake kutetea ubingwa CECAFA. Gazeti la Uhuru anakuambia sakata la mfanyabiashara Salum Shante, ngoma bado mbichi. Anakuambia mikoa vinara uandikishaji wa kura hadharani. Pia anakuambia wezi wa kompyuta kwa DPP kukiona cha moto. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia saa 168 za Boko kurejea dimbani, TFF haiponi. Hapo anakuambia Yanga kuvamia Mwanza leo, Pyramids ya Misri ya banwa. Gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Mgeja Makamba waombana radhi, Yanga Sport Club yaweka kiporo Pyramids. Wanakuambia kauli za JPM ngumu kumeza kabisa, ziara zake za acha maumivu. Polisi Dar es Salaam wasaka walioiba laptop za DPP. Hatima ya utetezi vigogo Chadema Jumatatu. Msonde atoboa siri ya vyeti feki. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Menena ajisalimisha Basata, Yanga yaweka kiporo Pyramids, Zahera atamba Waarabu wanaowapitia tabu, kikosi kupaa leo, Molinga adunda kafu. Pia anakuambia Shaim afunguka mazoezi ya pamoja, Simba Sport Club hakuna kulala. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya Jumamosi yanaishia hapa kabisa. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuweza kukaa na mimi dakika zote hizi hapo takribani 7. Basi tukutane kesho kama kawaida hapa hapa katika chaneli yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV, kila siku na kuwa nakusogezea magazeti haya. Lakini habari kubwa zilizoenea katika magazeti yote ni kuhusu kompyuta tu hizi hapa za DPP. Wanakwambia aliyeiba au walioiba waliingiaje ofisini, vyeti ofisi nyeti kama ya mkurugenzi wa mashtaka nchini. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili wanakwambia hakuna mlinzi. Kama kuna mlinzi au kuna kamera za CCTV, mwizi hajajulikana au mlinzi hajakamatwa. Swali la tatu wanakwambia ni kwa nini wizi huo umetokea wakati huu ambao DPP anatekeleza ushauri wa rais wa kusamehe watuhumiwa wa kuhujumu uchumi na kutakatisha fedha, ambapo baadhi ya mafaili yao yapo ofisi za DPP. Hayo ni maswali ambayo magumu matatu gazeti hili hapa la Mtanzania limeweza kujiuliza lenyewe. Basi ukiweza kuisoma habari hii ukurasa wa 4 wenyewe umekuambia ingia uweze kusoma kwa undani zaidi, mpenzi mtazamaji. Katika habari picha hapa kuna nyumba hii hapo kama unavyoona nyumba ya tope kabisa mpenzi mtazamaji, lakini wenyewe wanakuambia imeandikwa kwamba lipa deni la Access Bank. Mpenzi mtazamaji, ni habari picha hiyo. Sasa haijulikani hiyo ni kweli au ni vipi, mpenzi mtazamaji. Msako mkali wizi wa kompyuta za DPP kama nilivyokuambia, magazeti takriban yote yameandika habari hii hapo kubwa kabisa na ambayo inaumiza maswali katika vichwa vingi vya Watanzania.
Na kikubwa katika michezo basi Taifa Stars wameweza kupenya CHAN kwa baada ya kuipiga Sudan magoli 2-1 na kuweza kufanikiwa kwenda sasa huko kwenda kucheza mechi hapo mashindano yapo kushiriki katika mashindano, mpenzi mtazamaji. Na gazeti hili hapa la Risasi wenyewe wanakuambia mambo matano ya mpa Harmonize ubunge kabisa kiulaini. Wanakuambia ni sawa na kumpiga teke chura. Baada ya rais mwenyewe kusema anatamani kumwona kijana huyu hapa akigombea ubunge katika jimbo lake lile la Tandahimba. Mpenzi mtazamaji, tukutane kesho. Asante kwa kuwa na mimi.